Ndio.
Mbinu za kujilinda na kansa ya uume, Mwananchi limeandika kunusuru maisha ni uume kukatwa.
Ndio. Aha.
Hii ni kujinusuru. Hakuna fanya hivi sasa. Kansa hiyo. Inabidi waondoe nani, transformer ingolewe.
Transformer ling'olewe. No.
Watu mtakosa umeme, najua kwa kipindi mtakosa umeme.
Kipindi kirefu
Umeme kwa kipindi kirefu umeme mtakuwa hamna.
Yaani hiyo grid.
Hiyo, na hiyo ni gridi ya taifa.
wanaondoka na gridi yao yote.
Wanaondoka na gridi yote. Kwa hiyo unarudi gizani sasa.
Yaani tumerudi zama za giza.
Unarudi zama za giza.
Inabidi uvumilie. Unaona bwana? Sasa kasi ya waathirika nchini ni kubwa.
Toba.
Wataalamu watoa tahadhari, ngono zembe na uchafu vyatajwa. Sasa iko nukuu ya Crispin Kahesa, dokta huyu. Dr. Crispin anasema kirusi hiki pia kina athiri kina mama kwenye saratani ya mlango wa kizazi na kinaambukizwa kwa njia ya kujamiiana. Swala la usafi vile vile linachangia mtu kupata maambukizi.
Usafi gani sasa?
Si usafi huko.
Usafi huko sehemu za usafi huko.
Sisi. Ako sisi usafi wetu sisi.
Kuna wale wenzako ambao mkono wa sweta wale.
Sasa je, unafanyaje? Sasa kansa ya uume 27% ni kansa inayoongoza kwa wanaume ni ya uume. Kansa ya tezi dume 21% athari ya saratani ya tezi dume kwa wanaume. Kansa ya koo
Tatu hiyo.
11.8% nafasi ya saratani ya koo kwa wanaume. Vyote vyetu hivi.
Namba 3 hiyo.
Kansa ya utumbo
Namba 4.
9% kiwango cha saratani ya utumbo mdogo na mpana.
5 kabisa.
Kansa ya mdomo 7.3 hali ilivyo kwa saratani ya mdomo.
Ya mwisho. Kwa sasa hivi ile tezi dume imepitwa na hii kansa ya
Imepitwa
Imepitwa na transformer.
uume.
transformer. Sasa sisi tunaita kansa ya transformer hii.
Hii inabidi tuidadavue hii.
Sasa
Tuidadavue hii,
hii tumpate
Tutafute namna siku moja hii
tutafute namna hiyo tumpate daktari
daktari bwana.
tuingie ndani.
aje akae tena.
Inapatikanaje?
Heri mijinga angemtafuta kesho hii mkae, watu
Angemtafuta haraka sana.
Kwa
wakae naye
Hii ni emergency
sababu
neno kwa neno.
case.
Emergency case hii bwana.
Kile kikao cha dharura cha wanaume kiitwe kile.
imekuwaje iongezekane? Imekuwaje iongezekane iongezeke katika maki hapa katikati tumeambiwa nani soksi haya tumeenda we mara nani
Bwana,
Soksi.
sijui nini ni nini eneo gani haji kabisa cha wanaume
mimi nafikiri Zembwela kuna haja ya kile kikao cha dharura cha wanaume kiitishwe haraka sana.
maki kasa hii
Waje daktari ana jambo.
kabisa
Dokta?
Tutakwisha.
tume sana sana.
Dokta ana jambo. Tena heri mijinga, dokta ana jambo cha dharura, wanaume kikao cha dharura.
Kikao cha dharura wanaume.
Kwa sababu hii kusema kweli ni hatari.
Wiki hii kiitishwe.
Wiki hii kiitishwe
Maki hii mimi nilikuwa sijawahi kuisikia hii.
Tutateketea.
tutateketea.
Au nyie mwenzangu mlishawahi kuisikia?
Mimi nimesikia leo hii.
No, na mimi naisikia leo. Na mimi mwenyewe naisikia leo.
Na vijana huko wanaupiga mwingi kweli kweli.
Na mimi kilichonitisha ni kwamba kunusuru maisha ni hiyo nini transformer, grid ya taifa kuondolewa.
Mimi hii haijanitisha. Kilichonitisha mimi upatikanaji wake.
Kwamba uchafu humo vipi vimetajwa.
Zembe.
Yaani uchafu si sana kuupiga hiyo zembe.
Zembe.
Vijana wetu wa sasa ni zembe asilimia kubwa.
Ni zembe. Na zembe
Sasa hivi wamecheka.
Wanaloweka. Yaani kwa kifupi vijana wetu wa sasa wanaloweka.
wanaloweka.
Na ndio maana sasa hivi ukiangalia yani kuna namna wanadanganyana sana kwenye mitandao.
Kila mtu siku hizi anaelimisha masuala ya nani ya tendo.
Ana mbinu. Bwana, tumia hii, tumia hii, tumia haya, tumia haya.
Koroga nini sijui.
Wanaziweka nyingine pale brand tofauti tofauti. Anasema
Wanaloweka.
Na kila mtoto sasa hivi akiweka simu, yani wanawake sasa
hii. Na kina dada hao wanawadanganya, inawasha, zinawasha.
ana post. Hawa sijui
Ndovu zinawasha.
Wanaloweka.
Vijana wanaudoweka tu.
wanaloweka tu.
Kurasa za magazeti.